اللهم صل على Muhammadin wa alihi.
Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwa mara nyingine na kukaribisheni katika msururu wa vipindi hivi ambavyo vinavyokujia kwa anwani ya hukumu za funga, tukiwa katika kujadili swala la madhara kwa yule ambaye anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo tulikuwa tumefikia kwa mama mjamzito ambaye anahofia madhara kwa mimba yake, kwa mtoto wake ambaye aliyoko tumboni au kwa yeye mwenyewe. Tumesema kwamba anaruhusiwa kula mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini atatoa fidia, atakuwa akitoa fidia kwa kila siku, lakini pia ukiongezea kwamba atatakiwa pia kulipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia kwa yule mwanamke pia ambaye ananyonyesha, ilikuwa huyu ni mwanamke mjamzito ama yule ambaye ni mwenye kunyonyesha, lakini pia anahofia kwa kufunga mtoto atakosa maziwa, maziwa yatakuwa hayamtoshi mtoto, wabitali mtoto anaweza akadhurika. Naye pia mwanamke huyu anaruhusiwa kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia atalipa siku zile pamoja na fidia kwa kila siku. Kwa hivyo hii ni kwa upande wa madhara ya kiafya. Lakini pia tukiongezea kuhusiana na huyu mwanamke ambaye ananyonyesha, labda yeye hatoi maziwa yake, kuna uwezekano wa kunyonyesha mtoto kupitia machupa. Mfano, anaweka maziwa kwa mtoto, mtoto yule ananyonya na yeye anaendelea kufunga, kiasi kwamba maziwa yake hayatudhurika, kwa sababu si yeye anayetoa maziwa, isipokuwa inatumika njia nyingine ya kuweza kumnyonyesha mtoto. Mtu wa namna hii tunasema kwamba anatakiwa afunge kwa sababu yale madhara yatakuwa yameondoka. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika upande wa yale madhara ambayo ni ya kiafya. Kwa hivyo tumeona kuwa yale madhara ambayo ni ya kiafya mtu anaruhusiwa kula, lakini pia kuna hukumu ambazo zinakuwa zinamshamili kama atakuwa ni mwenye, kwa mfano kwa mwanamke ambaye ananyonyesha, ambaye anaogopa madhara, basi ataruhusiwa kula mchana, lakini atalipa kwa fidia na kwa kila siku atakuwa akitoa fidia. Ama ni madhara yapi ambayo siyo ya kiafya? Insha Allahu taala haya tutayatolea ufafanuzi katika kipindi kijacho. Kwa hapa nilikunja jamvi langu, lakini pia tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma ja'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin, amina rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.